Baki mahali tumesimama.
Thiĩ na mũciĩ as you go.
If all of us fought this battle, and I am very grateful. Actually, the media has been in the forefront in this drug and alcohol. I can tell you, they have been working. Actually, in the Boy Child program, they have been in the forefront. They are also helping us in that front. At the same time, when we are trying to empower and skill them, let's be able to open up like you, when we are having things here, they can come and they can tell people that we have a certain, there is a technical school that is selling these items. Because sometimes we may not have the money to do it. But as your CSR, you bring and you say, we are selling cabros, we are selling this, they are making desks, and people can come and buy. And I think if we can all collaborate and work together, we will be able to transform and change the lives of our children. And I'm very sure one of you, whether you are in media, where you are, you know somebody who died. You know one of the children who could be potentially a person who would have transformed Kenya, but now they are dead. We cannot resurrect them, but we can rescue and protect and be able to advance the ones who are already there. Empower them by just pointing them and saying these are good people. And actually, let's change the narrative. And we say they are changing because they are. Everywhere you go, they want to change.
Zote zitunge sheria za kuweza kupigana na hii pombe haramu. Lakini besides kupigana na pombe haramu, vile tumesimama hapa kama viongozi wa mama wa Kiambu, tumesimama kusema tumechoka. Tumechoka na kuzika watoto, tumechoka na hii uchungu wa mama kuchunga watoto peke yake kwa sababu mzee ni mlevi. Tunataka sasa kupatiwa hawa watoto wapatiwe kazi ya kufanya. Ndio sasa tukifunga pombe tunajua wakiamkia TVET kama hii asubuhi, wafundishwe kufanya kabro, watakunywa saa ngapi na watatoka wamechoka. TVET zile ziko Kiambu zikuwe na darasa mawili ama matatu ya kuwezesha hawa vijana, ndio hata hii affordable housing ikianza, badala ya tuletewe kabro kutoka mahali kwingine, watoto wetu waanze kuziuza kwa hizo nyumba. And this is what we are saying about bottom up. President amekuwa akisema hata si nyumba sana kama vijana kupata kazi. So tukipata vijana hapa wakitengeneza kabro, wakitengeneza hizo matofali, wakitengeneza viti, wakitengeneza vitanda, hata hizo nyumba zitakuwa rahisi kuingia. Tumetengeneza hapa Kiambu. Na kama vile nimekuambia, Kiambu is the bedroom of this county.